Seigneur,
Bwana wetu asifiwe.
Entendu des paroles merveilleuses.
Tunashikia masauti ya mzuri kabisa na tuliweza déjà
Adorer et se tenir devant
kuomba na kushimama mbele za uso ya Mungu na kumuonesha tu aksanti
pour ce qu'il a déjà fait.
Njia yote ananesha kufanya.
Ce n'est pas la quantité des paroles qui compte,
Haina bwingi ya bile unasema njo iko na compte, lakini binyewe bile unasema ni bya namna kani.
Je crois que la parole de Dieu
Mi naamini ya kwamba sauti ya Mungu inayala na kimungu,
faire le tri,
hakuna vya kuchakulamu. Kila mtu anayua sema hii ni Mungu eko nasema wakati beko natusomea sauti yake.
Rendue vivante
Sasa ile sauti roho inapashi kuipa bujima. Hii asubuhi tunapenda
quelques pensées
tuangalieko mawazo moya hapa, na hii njo inekalaka namuna yangu ya kutenda.
de ne pas
Shipendake tu kuluka pa ile balisoma, minapenda kanilurie potu kiloko mu kitabu ya Mwanzo 32 32 bana tonesha yulu ya Yakobo.
Genèse nous avons entendu dire la promesse
Asema Yakobo na yeye hata vile Mungu alikuwa anesha kumupa malako, alishikwa na boka na alitetemeka, na mwile boka
de peur détresse il se vers Dieu dans une prière
ya ndani alianza sasa kutafuta Mungu na maombi ya moto, na Mungu alimujibu munamuna ya kushangaisha.
Et Dieu merveilleuse descendant
Mungu alishuka sawa malaika wa agano na balikombana na Yakobo, lakini Bwana alimupika Yakobo.
et un a porté Depuis ce jour,
Tangia ile shiku Yakobo alianza kusunkuta, ilikuwa ni mumwili, ilikuwa ni mumaungu, lakini mukiroho
spirituellement, seulement physiquement, mais
mukiroho ashikwanze tena kusunkuta. Mukiroho alilurishwa mubyote, lakini mumwili alianza kusunkuta.
dans la gloire.
Ni mzuri muntu ende na licho moya mumoto kuliko na macho mbili.
Il est écrit ici,
Ni mzuri. Banandika hapa mu Genèse 32 verset 10. Genèse 32 verset 10.
Pour toutes les grâces et toute la fidélité que tu
Mishistahili hii manema yote na hii uaminifu yote unenionesha.
peux venir à moi.
Mukushikia hii machozi neni yala mumacho na inaweza kuyala macho ya bamingi hapa. Kama tunatafuta kusema yule ya bwaminifu ya Mungu na bila anatufanishia
Précéder une vraie
jo yenyewe inakalaka ikune tutangulia mbele ya she kuomba, njo ile tunapashi kuanza kusema muyetu maombi
dans notre prière avant toute chose.
mbele ya mambo yote.
Par ta détresse, tes plaintes,
Hapana matompo yako, kutompola kwako, ule wote kuna mwendea Mungu apituluke mbele muyake maisha, angalie Mungu alisha kufanya munini muyake maisha.
tu veux venir constater
Ile ikuna zala imani munene sana jua kumomba tena Mungu na kumwendea Mungu. Kama tuku na mwendea Mungu mu maombi, tunaanzia hapo mbele na kutompola mishiwe utashimamia utafikia wapi na ile maombi?
la prière et commençons nous allons par des gémissements et des plaintes.
Pengine sasa unaanza kutompola na kumshtaki Mungu, lakini kama tunafanya saa Yakobo, atuanze mbele na ile ikunetuma pamaro, lakini tunatangulisha mbele mabaraka, malako ya neema ya Mungu.
Nous ne commençons pas
Ile malako Mungu alisha kufanya, asha kutufanishia she, asha kufanishia we, asha kufanishia ule, asha kufanishia babantu bote bamingi. Pale maombi yako itakuwa sana ya kipekee, na pale antuka ukunaendelea kuriunga sana na Mungu, na pale awende inji ya bile Mungu kunafanya, lakini auzarau ile Mungu anesha kukufanishia pale, huku na furahi na huku naifikili, na pale tena unapituluka momale ngine mbele yake. Kisha anasema Yakobo anasema pa verset 11,
Délivre-moi maintenant de la
unyokoe sasa mumikono ya ndugu yangu, mumikono ya Esau.
Je suis devienne nous
Juu niko na boka asema anaweza kwa kunyua mie na batoto na jamaa yote.
Il avait peur, mais il avait confiance en son Dieu.
Alikuwa na boka, lakini alikuwa na imani ndani ya Mungu wake.
Faites les deux.
Inafaa kuichika imambo yote mbili na kuitobola yote mbele yake mbele namuna ile unaisha kumwamini Mungu.
Ou pas ne peut pas choses qui nous font souffrir.
Kisha tena bintu bile sasa biko na kuangaisha, na byote mbili unaenda kubitobola, unaenda kumpelekea byo Mungu mu maombi, pale atakujibu, pale atajibu.
Les deux à Dieu, apporter les deux ça dans la prière, et alors
Na
il est alors si merveilleusement dit ici, Genèse 32, verset 25, Genèse 32, verset 25.
banasema hapa mzuri kabisa mu Genèse 32 ku verset 25. Genèse 32 32 ku verset yake 25. Huyo aliona sema alishikwezi kumuwina na alimupika sasa pa kifunu, njo pale kifunu kilitenka wakati alianza kukombana naye.
C'était donc puissant
Ilikuya ni balimupika nguvu kabisa, ile balimupika kile
et porté. Non seulement il a provoqué une certaine douleur,
haikuwe paka iliuma bule,
provoqué une certaine douleur, mais il a disloqué de la
haikumume bule, lakini kifunu kiliachana na kuachana mkiungio na mkulu, na
Jacob se tenait parfaitement sain, en bonne santé, mais il pouvait
Yakobo alianza kutembeaka mzuri, lakini alianzaka kulisaidiaka pale alikuwa na mikulu yote mbili, lakini kuanzia pale anaanza kusunkuta ni Mungu sasa.
s'aider lui-même. Il dépendait de mais dépendait de
Alianza kutafuta sasa Mungu amusaidie, alianza kutafuta msaada ya Mungu, na ndiko nimitobolea.
de Dieu. Nous sommes
Tukunahitaji msaada ya Mungu mkila wakati, tukuna wazia sema tukuna hatuna mafana Mungu.
nous atteint, nous nous rendons compte.
Wakati kama Mungu anakupika mkifunu pale, kila siku utaanza kumtafuta sasa, utakuwa naye mafaa.
Au verset 26, il dit, laisse-moi car l'aurore se lève,
Ku verset 26 akamuonesha asema, unyache nyende asubuhi yoi nalamuka. Yakobo akajibu, shitakuacha wende
je ne te laisserai point aller avant que tu
mbele ya we, unibariki mbele, unibariki kwanza, unibariki mbele.
ne me pas à se plaindre et à
Yakobo ashikwanze mbele kudiadia kutompola, oh, bile nyuma sana mitashinda kutembea, bile abikumfanye kintu hapana.
à qui
Atiyuwa ni nani alianza kusumbulia naye na ni nani alianza kumsumburisha na yeye alianza kumuonesha.
non pas de l'extérieur,
Kwake yeye cha mafaa kilikuwa ni kimoya bule, ni cha ndani, kile kilikuwa mule ndani.
l'intérieur. Ici d'abord, ne te lâche pas
Na jibu ile bali mujibu hapa, shitakuacha. Jibu mbele alisema shitakuacha wende, unibariki kwanza, unibariki kwanza.
d'abord. Là, il répondit
Verse 27, huyo mtu akamuuliza jina yako ni nani?
comment il s'appelait. Mais
Bwana akajibu ni ku Yakobo. Bwana alijua jina yake, alipenda shikie mwenyewe aseme jina yake.
la réponse.
Sasa shikia jibu banaleta hapa ku verse 28 ya Genèse 32,
Genèse 32. Alors il dit, ne t'appelleras plus Jacob, mais Israël.
abatakuita Yakobo lakini batakuita Israeli.
Nous connaissons la signification de ce nom.
Tunayua maana ya hii manjina yote mbili.
Car tu as lutté avec Dieu et avec les
Juu wewe unakombana na Mungu na batu na unabakia mshindaji.
resté vainqueur. Quelle grâce.
Neema kali.
Puis Jacob a exprimé une requête et a dit, c'est ton nom.
Kisha Yakobo aliomba, alikuwa anahitaji, anasema unyoneshe kwa jina yako.
Jacob lui adressa cette demande.
Yakobo alimuuliza unyoneshe kwa jina yako.
Mais il répondit,
Sasa alimujibu, juu ya nini unapenda kujua jina yangu?
alors il le
Na pale alimubariki pale pale, haikukue mashiku kuisha paka pa ile fwashi, paka ile shiku momo, paka ile saa moya moya, ile wakati iwe kunalamuka, ile wakati mwangaza inaanza kuangala, njo ile wakati Mungu alimubariki.
à que la lumière brillait. Dieu,
Mungu wa uwezo yote alimubariki pale pale. Na wanasema kwa verset 30, Yakobo aliita pa ile fwashi Peniel, kwa maana akasema
verset 30, car traduit
maana yake ni kusema uso ya Mungu. Njoo alisema mimi naona Mungu uso kwa uso na mimi nabakia mujima.
pourtant je suis resté Peniel, c'est-à-dire ça.
Peniel ni kusema uso ya Mungu.
En fait, ce verset qui vient maintenant,
Na angalia sasa, tazama hii andiko ingine inafuata, ni ya mafaa sana.
verset
Ku verse yake, mstari yake ya 31, kisha ye kutambuka Peniel, yua ikalamuka, lakini alianza kusunkuta mkifuno.
Peniel, cela n'avait plus d'importance.
Eko. Ile haikukuwa na mafaa, hata kama uko na sunkuta hapa pa dunia, uko kilema hapa pa dunia, Maungu yako huku wa kilema, kama onesha kubunkana na Mungu na yu onesha kulamuka na mwangaza ya Mungu isha kuangaza, anesha kukufanya we na mie unakuwa Yakobo.
Même Et que la lumière s'est levée et que la brillé, il a fait de toi et de moi Jacob, Israël,
Ni kusema unakuwa sasa hauna tena Yakobo, unakuwa Israel, unakuya mshuja, unakuya combattant, unakuwa combattant wa Mungu.
de joueur. C'est en fait a décrit
Njo ile Osée aliandika mu chapitre 12 ya Osée, na miko nafurahi sana sema alikombana na Mungu.
en détail il a lutté avec Dieu,
Hapa anasema aliona Mungu, na andiko inaisha kushuhudia, nasema hakuna mtu anesha kuonaka Mungu.
n'a vu Dieu. Dieu, révélation.
Alimwona Mungu kufuatana na vile Mungu alimtembelelea mumwili ya malaika wa agano. Tusome hiyo mukitabu ya Osée 12 kuanzia mstari yake ya 4.
Le sein maternel, Jacob saisit son frère par
Tangia mtumbo ya mama yake Yakobo alishika ndugu yake kumkulu, na munguvu yake alikombana na Mungu,
sa vigueur avec Dieu. Il a lutté
alikombana na malaika na aliwina, alilia
et a eu le pleuré et l'a supplié.
na alimubembelesha amurumiyeko.
Il l'avait trouvé à Bethel.
Alipatana naye ku Betel, na ni kule alisumbulia naye
A parlé. L'Éternel, le Dieu
kusema wa milele, Mungu wa majeshi, ule ambayo jina yake ni Yahweh.
Ici, l'affaire nous est décrite un peu plus
Hapa bana sema mambo na maupana yote pale mambo ilifanikia, na banasema mambo mumaupana vile bilifanikaka.
l'endroit où elle trouvait. Et voici les détails. L'endroit où cela s'est passé et voici les détails. Il a lutté, il a pleuré, il a reçu la il a trouvé grâce
Sema halikombana, halilia, halimubembelesha, halipata neema na
requête à l'Éternel.
alipeleka hitaji yake kwa wa milele.
Exaucé,
Ule akamujibu na akamubariki.
béni. Lisons maintenant quelques versets
Tusome tena maverse ingine
d'Exode.
mukitabu ya Kutoka, Kutoka 34, Kutoka 34 kumstari ya 27.
Exode 4. L'Éternel donna encore cet ordre à Moïse.
Wa milele akamupa Musa hii agizo, andika hii maamri.
Écris ces ordonnances, car c'est sur la base de ces ordonnances
Ni kufuatana na hii maamri, hii masauti, njo mimi nafanya agano na weye na Israeli.
je conclus une alliance avec toi et avec Moïse demeura là, près de l'Éternel,
Musa akabakia paka kule karibu na wa milele mashiku 40 na bushiku 40 bila kulia mkate, bila kunwa mai, na aliandika pa maibwe hii maamri ya agano, hii maamri 10 ya.
40 jours et 40 nuits, manger de pain et sans boire d'eau. Et il écrit sur les tables les commandements de l'alliance. Et lorsque Moïse redescend du mont Sinaï,
Na wakati Musa alianza kushuka kukilima Sinai,
les deux tables de la loi étaient dans sa main.
hii masheria, hii maibwe mbili ya sheria alikuwa anaisha kuandika hapo mikono yake.
Descendu de la montagne, Moïse ne savait pas la peau de son visage était devenue rayonnante à la suite de son entretien avec
Wakati alianza kushuka kukilima, Musa hakuyua kwamba uso, ngozi ya uso yake ilianza kuangala kufuatana na ile alianza kusumbulia na wa milele, iliangala kumeremeta vile alianza kuzungumza na wa milele.
de son entretien avec l'Éternel. Quand Aaron et tous les Israélites virent Moïse,
Wakati Aaron na Waisraeli wote wakamtazama Musa, na uso ngozi ya kumacho yake ilianza kuangala iku na meremeta, baliongopa kumkaribia, kumchofea.
et que la peau de son visage rayonna, ils firent. Lorsque Moïse
Na
les convoqués, Aaron,
wakati Musa alibaita Aroni na bale bote balianza kuongoza makutano,
dirigeants, se tournèrent de nouveau vers lui.
bakamwangalia Musa tena, na Musa akabaonesha,
Moïse leur parla. Tous les Israélites s'approchèrent
na Waisraeli wote balimukaribia, balimuchofea, na alibonesha
et il leur fit part tout ce que
yote ile wa milele alimonesha, alimwamuru
lui avait ordonné sur le mont Sinaï.
kukilima ya Sinai.
Puis lorsqu'il eut achevé de donner le message,
Na kisha ye kubaonesha ile miumbi, ile ujumbe, alibeba nguo anafunika kuyake uso.
sur son chaque fois que Moïse sentait devant l'Éternel,
Na kila mara Musa alianza kwenda kupatana na wa milele njo akuzungumuza naye, Alianza kutosha mbele ile nguo mpaka na pale atatoka
ôtait jusqu'à ce qu'il, et quand il sortait,
mu uwepo ya Mungu. Na wakati alianza kutoka, alianza sasa kuonesha Waisraeli yote ile wa milele alianza kumuonesha.
aux Israélites, ce faisant, les Israélites virent
Na pale Waisraeli walianza kutazama uso ya Musa, na balianza kona ngoji
observèrent de visage
ya kumacho yake ilikuwa iko na ngala.
Moïse remit le voile
Na Musa pale alianza kubeba tena ile nguo, anafurisha tena, anafunika uso yake mpaka na pale tena atarudia kwenda kusumburia na wa milele.
jusqu'à ce qu'il retourne parler l'Éternel. C'est un passage biblique tout à fait singulier.
Hii ni andiko moya iku ya upekee sana.
Un entretien avec l'Éternel
Musa alianza kuzungumuza na wa milele Mungu, na uso yake ilianza kuangaza, ilianza kuangala, ilianza kuonesha utukufu ya Mungu, na alianza kupeleka masauti ya Mungu kwa Israeli, na alianza kufunika uso yake.
resplendit de la gloire de Dieu. Reflet de ses paroles et ensuite son visage. Ce thème,
Na ni njo yenyewe kichwa ya mambo hii. Jopa hii mambo Paul kunasema munamuna ya kushangaisha sana
dans 2 Corinthiens,
mukitabu ya 2 Corinthiens, Wakorinto wa pili sura ya 3.
de lire 2
Sasa mbele ya she kusoma mukitabu ya Wakorinto wa pili sura ya 3, tuseme kiloko tena paima sauti ambayo tulishikia kumwanzo.
3, encore les paroles que nous avons entendues de 1 Corinthiens chapitre
Iko mkitabu ya 1 Corinthiens, Wakorinto wa kwanza sura ya 2.
Car en effet, ici, il est déjà
Kwa maana juu hapa panesha ja kusema 1 Corinthiens, Wakorinto wa kwanza sura ya 2 kumstari yake ya 6.
fait référence à l'avance. 1 Corinthiens 2, du verset 6. Cependant, c'est une sagesse que nous prêchons parmi les parfaits,
Kwa maana hii ni hekima tukuna ubiri katikati ya bakamilifu.
sagesse
Hii hekima hii
qui n'est pas de ce siècle,
aina ya mwii ulimwengu, aina ya mwii dunia,
des chefs de ce siècle
wala yaba bashefu ba mwii dunia
qui vont être anéantis.
aba batakufwa.
Nous prêchons la sagesse de Dieu mystérieuse et cachée que Dieu
Tukuna ubiri hekima ya Mungu, siri yene kufichwa vile vile, ile Mungu mbele ya wakati alitanguliaka kutayarisha njoo utukufu yetu.
les siècles prédestinée notre gloire. Arrêtons-nous sur ceci
Tushimamie mbele pa hii andiko hii
verset. Le verset 7, nous prêchons la sagesse de Dieu mystérieuse que Dieu avant les siècles a prédestinée.
kuversa yake 7. Tuko na ubiri hekima ya Mungu, siri yene kufichwa mbele ya manyakati Mungu alikuwa anesha kutayarisha njoo utukufu yetu.
Le mot prédestiné ici est utilisé la sagesse mystérieuse et cachée de Dieu
Hapa hii tamko banatumia kutangulia kutayarisha siri, hekima ya Mungu iliyokuwa siri yenye kufichwa, Mungu alikuwa anesha kutangulia kuitayarisha mpaka vile wewe na mie Mungu alikuwa anaesha kutangulia kututayarisha.
avant inclus Il n'y a rien
Hakuna kitu kingine, hivi vyote mbili Mungu alikuwa anaisha kubitayarisha, kutangulia kubitayarisha taifa ya Mungu na yenyewe hekima ya Mungu na yenyewe ufunulo ile hii taifa ilipashi kuyua mwakati fulani, musaa fulani, ile Mungu alikuwa anaisha kutayarisha.
et l'action de donné.
Tuendelee na kusoma tena 1 Corinthiens mpaka Wakorinto wa kwanza sura 8.
Sagesse qu'aucun des chefs de
Hii hekima hakuna shefu hata mwa mudunia aliiwa, alifahamu juu kama baliiwa abakuwezi kusulubisha
ne pourrait pas crucifier Seigneur de gloire.
Bwana wa utukufu,
Plutôt, comme il est écrit,
mpaka vile niene kuandika
ce que nul œil n'a vu, que nul oreille,
kile richo hata moya iliona au shikio haiyashikiaka au roho hata moya iliyua.
c'est-à-dire Dieu
Ni kusema njo bintu bile Mungu alitayarishia bale banamupenda.
ceux
Ni banani banamupenda Mungu?
qu'il a aimés
Ni bale mbele ye Mungu alitangulia kupenda, alibaita banatoka.
en les appelant à sortir. Aimé le premier, sortant de tout avant
Ye njo alitupenda wa kwanza, anetutosha mubyote juu na shetu mupende, alijifunula kwetu kwa neema.
il s'est révélé par grâce. Et ensuite, le verset 10, il est écrit,
Na kisha kumstari ya 10 banandika, mstari ya 10,
mais par l'Esprit que Dieu
Ni kupitia Roho Mungu alitufunulia bintu hibi, kwa maana Roho ikuna chimba bintu vyote na maupana ya Mungu.
Car l'Esprit sonde toutes choses, même profondeur. Paul n'a pas seulement parlé de la sagesse mystérieuse et cachée de Dieu.
Paulo ashikuseme tu yulu ya hekima iliyokuwa siri ile ambayo Mungu alikuwa anisha kufuchika.
Il pouvait dire, Dieu révélé toutes ces choses
Aliwezi kusema Mungu alitufunulia hivi bintu vyote kwa Roho.
l'Esprit. Ne pouvons-nous pas dire
Hatuwezi na she kushuhudia ile mambo moya moya ya kwamba kwa neema ya Mungu, kwa ufunulo
que par la grâce de Dieu, par la révélation et l'ouverture des sceaux,
na kwa kufungula mihuri, kupitia yote ile Mungu alitukaburia.
ce que Dieu la sagesse cachée et mystérieuse de Dieu a été manifestée et révélée.
Mungu hekima iliyokuwa siri Mungu alikuwa anisha kuficha. Sasa Mungu alitufunulia hayo, Mungu alitupa hayo.
C'est nous.
She bale ni banani?
Tout le monde.
Bale she haina dunia yote mzima, lakini ni bateule.
Les élus. Nous avons déjà entendu dire que dans l'arche d'alliance était conservée non seulement la parole de Dieu, mais aussi la manne.
Na tunaisha kushikia kusema mu shanduku ya ngano amukwe paka sauti ya Mungu, mulikuya na man, mulikuya na man.
La parole de Dieu est une nourriture spirituelle
Sauti ya Mungu ni chakula ya kiroho, ni chakula ya nafsi juu yako wewe na mie.
vous est révélée par Dieu.
Kama Mungu anaweza kukufunulia hayo, kama Mungu ashifunule inabakia tu ni barua bule,
Elle ne l'est pas, elle reste une lettre morte et nous ne sommes pas nourris.
lakini na pale aute ikuria pale itakuwa ni bubishi pa ile banesha kuandika.
À Dieu.
Lakini mi niko na reconnaissance kwa Mungu, niko na mshukuru Mungu.
Dans l'arche,
Kama mushanduku ya ngano mulikuwa kapaka neno bule pale, huwezi kwanza kusema, lakini ni pa hii neno tu, ni pa ile neno
mais c'est à cette parole où, donc, à cette parole, oui, c'est à cette parole que la manne a été
jo bariekapo na man kumpembeni ya ile neno barieka man njuu ya nini?
pain seulement, mais de toutes paroles de Dieu
Juu mtu ashiishi kwa mkate tu, lakini kunaishi kwa neno lote la Mungu ile kunatoka mkinwa ya Mungu, hapana kwa hekima ya mtu.
de Dieu et non de la sagesse des hommes, par la parole de Dieu et la manne liées.
Jo kwa maana neno la Mungu na man biku byene kuungwa biku pamoya.
Alors, si la manne cachée de Dieu c'est accordée
Ni kusema kama man ile Mungu alikuwa anaisha kuficha banakupayo, ni kusema
des vérités divines
makweli ya Mungu ile Mungu alikuwa anaisha kufuchikaka bana kufungulia abyo, bana kuonesha abyo pale.
révélées, consommées,
Sasa tunaweza kubikula na sawa batoto ya Mungu, tunaweza sasa
enfants de Dieu, nous bien de la maison.
kula bizuri vya munyumba ya Mungu.
On relit le verset 10, 1 Corinthiens 2.
Kumstari ya 10 tukunaisoma tena, ni kupitia Roho Mungu alitufunulia hivi vitu, kwa maana Roho iko na chimba bintu vyote na maupana ya Mungu.
Mais c'est par l'Esprit que Dieu nous a révélé, l'Esprit Quelle parole merveilleuse.
Oh, ni masauti ya utukufu.
2 Corinthiens chapitre 3.
Tunafika sasa mwa Wakorinto wa kwanza sura ya 3, Wakorinto wa pili sura ya 3.
À partir
Tunaweza kuanzia kusoma mstari ya 6.
2 Corinthiens 3, verset 6, c'est lui aussi qui nous a rendu capables
Ni yeye njo alituwezesha tukuye batumishi ba agano jipya, hapana tu ba mkanda, lakini ba roho.
de la nouvelle alliance, de la lettre, car la lettre tue, mais l'esprit vivifie.
Kwa maana mkanda ikunaua, lakini roho ikunaleta bujima.
Or, si le ministère qui donne la vie
Japo kama utumishi ile kunaleta bujima
avait une telle gloire parce qu'il gravé sur la pierre,
ilikuwa na utukufu juu balikuwa banisha kuandika ile maamri pa maibwe munamuna ile Waisraeli balishindwa kutazama uso ya Musa njuu ya vile ilianza kuangala, juu ya vile ilianza kumeremeta
regarder le visage l'éclat sont pourtant disparus.
na ilisha ile kumeremeta.
Comment le ministère de l'Esprit ne posséderait-il pas une
Sasa je, utumishi ya Roho yo shitakuwa na utukufu mnene kupita?
Encore, nous venons de lire dans l'Ancien Testament
Tunatokea kusoma mwagano la kale iandiko mule ambayo Musa alifunika yake uso,
biblique où Moïse se couvrit le visage pour pouvoir communiquer les paroles de Dieu
kisha yeye kusema masauti ya Mungu ku taifa ya Israeli,
au peuple d'Israël. La splendeur était visible au visage.
na kule kwangala kulianza kuonekana pa uso yake.
Seulement de parler
Haikukwe kusema bule yulu ya utukufu ya Mungu.
Il ne s'est pas contenté de dire: j'étais en présence de
Ashikufurahi tu kusema bule milikuya muwepo ya Mungu, lakini uso yake na maungu ikuonekana kwake kulianza kuonekana kukuna ngala, kukunaonesha sema alikuwa mpresence ya Mungu.
visage, apparence extérieure a de nouveau rayonné, a de nouveau rayonné.
Ilianza kumeremeta, ikunaonesha sema huyu mtu alikuwa mpresence ya Mungu.
Verset
Tukunasoma ku verset kuendelea ku verset 9.
9, car si le ministère sa condamnation
Kwa maana kama utumishi ilikuwa ya hukumu, iko naleta hukumu, ilikuwa na utukufu vile.
la
Sasa inafai hii utumishi kunaleta kuhesabiwa haki.
en gloire
Kwangale kupita, kwangale kupita, kumeremete kupita, kuleta utukufu kupita.
et encore. Et la gloire qui existait là-bas demain
Ndiyo ile utukufu ilianza kuonekana kuile wakati, na iliisha yote, ilimalizika yote
nettement à la gloire surabondante.
kufuatana na hii utukufu ya hapa sasa, kukwangala kukunafanyika hapa sasa.
Ici, des comparaisons sont faites.
Hapa bana compare, banalinganisha, bana compare agano la kale na agano jipya.
A été donné par Moïse en matière de
Ile Musa katikati ya ile Musa aliletaka sawa sheria na ile Kristo alifunula kufuatana na neema na buluma.
a été révélé par Christ grâce miséricorde. Car la loi et les prophètes jusqu'à Jean,
Kwa maana sheria na manabii ilikuwa yako mpaka Yohano.
royaume de
Kuanzia pale ufalme ya Mungu baliitangaza, na tunajua ya kwamba neema na buluma, neema na kweli, neema na kweli ilikuwa kupitia Yesu Bwana wetu.
grâce, la grâce et la vérité, pardon, viennent par Jésus-Christ. La vérité. Il
Ashikusema mpaka yule ya kweli, lakini ye moya alikuwa kweli.
est la vérité.
Ye ni kweli na anabakia kweli.
La vérité. Il n'a pas seulement parlé.
Ashikusemake tu yule ya bujima, ye njo bunye bujima.
Il était la vie. Il n'a pas seulement parlé.
Ye ashikuseme bule yulu ya ufufuko, lakini ye moya njo inyewe ufufuko.
Il était, il a dit, au tombeau de Lazare, oui, la résurrection la vie, celui qui croit en moi meurt,
Alisemaka kukaburi ya Lazaro, ni mie njo ufufuko na bujima. Ula ninyamini mie, ata anakufwa
vivra.
ataishi, ata anakufwa.
C'est une parole merveilleuse.
Hii ni masauti ya utukufu.
Et ce qui est beau dans la parole merveilleuse,
Na ile kumzuri sana mwi sauti ya utukufu ni vile ni ya bya kweli.
est de belles paroles.
Kuku masauti ya mzuri, lakini ulizo ni hii kuyua eske ni ya bya kweli, eske ile masauti inatokea kwa Mungu, eske Mungu akumuile masauti.
Mais la question Dieu toute parole de Dieu, pure vérité,
Lakini sauti yote ile Mungu yanasemaka yo inabakia kweli safi, na Mungu akunaishindikisha kile masauti.
avant qu'il ne le prononce,
Mbele ya yeye kuisema anayua ni nini.
mystère de l'Ancien Testament
Na hapa banatuonesha utumishi ya mwagano la kale, banailinganisha na utumishi ya agano jipya, na
et l'un est comme la gloire
banatuonesha sema ile ilikuwaka ni utukufu ya kupita, ile ilianza kuonekanaka musheria, lakini hii ya sasa ni utukufu ya kupita, ni utukufu ya shokupita.
la loi, la gloire surabondante, différente, la gloire permanente, la gloire déterminée à moi et à toi, reçue
Njo utukufu ile tulipokea wewe na mimi kupitia Yesu Kristo Bwana wetu.
notre Seigneur. Paul n'a pas hésité à dire,
Paulo ashikushite shite pa kusema
oui, la gloire qui existe
ndio utukufu ile ilikuyakako kule, verse 10 mstari ya 10, ile utukufu ilianza kuonekanaka inesha kumalizika kufuatana na hii utukufu hapa sasa ya mnene kabisa tukunayo.
10, oui, la gloire qui existait là-bas par rapport surabondante de la gloire,
Verse yake 11, kama ile ya kupita ilikuwa na utukufu, ni kusema ya lote yo iko na utukufu mnene kupita.
nous avons déjà mentionné cela, si je ne m'abuse, mercredi soir,
Tunesha deja kusema pa ile mkastatu magharibi mkitabu ya Waebrania mule mtume kunasema Mwebreo 8 verset 11 sema kama ile agano ya kwanza ilikuwa ya shokemeo na iliwezi kupeleka bantu kukamilifu, Mungu ashikuwezi kutafuta tena afanye agano ingine,
aux Hébreux, explique 8, verset avait été irréprochable, conduit l'humanité, pas chercher, et il n'aurait pas
na ashikupashi
effectivement instauré la deuxième.
kuweka agano ya pili.
Lakini tunaona mzuri mzuri hapa sema hii maagano yote mbili inatimiza bifukuzio yayo juu bila sheria kuyua sema hii ni zambi hatukupashi kuiwa.
nous voyons ici que les leurs car sans la loi, la connaissance du péché, la connaissance du péché
Kuyua sema hii ni zambi tunayua ni kupitia sheria, ni sheria njo inetushontea. Roho ya Mungu ikunetuhakikishia zambi kufuatana na sheria ya Mungu.
de Dieu. Et ici, dans le Nouveau Testament,
Na hapa mu Agano Jipya
l'acquittement et la grâce nous sont
neema na kutoka mbutumwa banetutolea yuko na banetonesha sema mwile utele yake tulipokea neema yulu ya neema,
nous avons dit sa plénitude. Et nous chantons la grâce plutôt le jugement
na tukunaimba mumwimbo hii asema neema kuliko hukumu, mapendo,
et la grâce de Jésus.
mapendo na neema ya Yesu. Na tuendelee na kusoma
Dans 2 Corinthiens 3, verset 12,
mwa Korinto wa kwanza sura ya 3 mstari ya 12.
c'est parce que nous avons l'espérance de nous nous présenter
Njo kwa maana tukuna hii tumaini ya hii namuna, njo kwa maana tukuna shimama bila haya na hatufanye sawa Musa ule alianza kufunika uso yake juu wa Israeli washione kwangala, bashione kwangala kwake kule kutaishaka, kule kulianza kuisha.
réserve. Et nous ne sommes pas comme Moïse, voile sur son visage, afin que les Israélites puissent voir la splendeur. Il y a ici question d'un éclat
Hapa ilikuwa ni kwangala, kumeremeta kule kulianza kuisha, na Waisraeli
qui disparu et les Israélites ne devaient pas rendre compte que cette splendeur était temporaire, qu'elle
abakwanze kuona sema hii mambo hii kule kwangala kutaisha, kutapita,
aussi pour effet de faire disparaître la gloire de Dieu.
na ile ilianza kuonesha utukufu ya Mungu ule kuna angazia yake neno.
La présence de Dieu qui illumine sa parole. Que c'est l'Esprit de
Tunaweza kushuhudia leo ya kwamba ni roho ya Mungu ikunangaza pa neno ya Mungu.
la parole de Dieu. Dans le temps où Moïse avait mis la couverture sur son visage, le sens, signification des paroles que Moïse avait prononcées
Na ni mwile wakati Musa alianza kufunika yake uso, njo maana na ile masauti yote Musa alianza kusemaka, njo pale Waisraeli balijibiria, balifunika kwa Waisraeli, na njo pale peku mambo ole ya hii wakati yote ilipita.
durci les Israélites mais révélation
Tunayua sema ufunuo na kuangaza kutakata kwa bintu kukunapatikana ni paka ndani ya Kristo.
sont données. Nous lisons leur pensée spirituelle
Kwa mstari ya 14, kwa maana mawazo yabo ilikuya ya mgumu juu mpaka na leo ile kifiniko ile kikunaonekana wakati be kunasoma maandiko ya Agano la Kale
endurcie jusqu'à ce jour. Ce même quand on lit les livres de l'ancienne alliance, il ne disparaît pas
na akitoke juu ikunatoka ni paka ndani ya Kristo, ndiyo mpaka na leo.
ôté qu'en Christ. Oui, jusqu'à ce jour, fois qu'on lit
Ku verse 15, kila siku be kunasoma vitabu ya Musa kuku nguo moya inafunika payabo roho.
sur leur Moïse a mis la couverture sur son
Musa yare anza kufunikaka uso yake
car l'illumination
njukule kwangaza
n'était possible que dans le Testament.
mumaroho yabo, kwangaza kulikupashi kufanika mumaro, kulipashi kufanika ni paka mwagano jipya kupitia Kristo.
La tête des Israélites
Haikukwe paka bichwa ya Waisraeli njo balianza kufunika na, lakini na manye maroho yabo balianza kuweka hapo kintu kinabafunika.
sur leur cœur, les écrits de Moïse,
Kila mara bego nasoma vitabu ya Musa. Eske munayua ya kwamba hapa sasa pale tulikuwa ku Yerusalema na ule alianza kutushindikisha, alianza kutupeleka, alianza kutuonesha pa mafwashi, na mili wasi kuinsiste mupeke na mimi namuonyesha sasa, shikia nduku,
que cette fois-ci, nous étions à Jérusalem, qui nous les insister et le jour du sabbat, lit-on dans la Torah, dans la synagogue, etc.
siku ya Sabato eske banasomaka mutora au musinagoga?
Dans la
Anasemaka tunasomaka mutora.
Ce sont les 5 livres
Njo bile bitabu bitano vya Moize aliandikaka, na milipata deja hii inspiration.
cette inspiration. Ils lisent les 5 livres,
Beku nasoma bile bitabu tano vya Musa,
la couverture sur leur cœur.
lakini ile nguo ikupaka paya boro abaweze kuelewa ni nini ilikuwa nini.
Moïse a reçu la loi.
Musa alipokea sheria.
Si nous lisons Genèse,
Kama tunasoma Mwanzo,
récit de la création
tutashikia vile baliumba bintu, na tutafika pale Abraham, Isaac na Yakobo balifanya agano.
avec Abraham. Si nous lisons Exode,
Na kama tunasoma Kutoka,
à l'Exode, rencontre Moïse,
tutashikia vile Mungu alipatana na Musa na Waisraeli walitoka mbutumwa na balibapa sheria.
sort et la loi est donnée. Si nous lisons Lévitique, toutes les ordonnances Israël devait respecter lorsque le service devait avoir lieu.
Kama tunasoma Walawi, utapata amo masheria yote ile wa taifa Israeli ilipashi kwanza kutumikia wakati balianza kufanya, balianza kwenda makutano.
Et Deutéronome était le récit de l'ensemble des quatre de Moïse.
Na kitabu ya Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati, yo balipitulukamo bile vitabu ine vya Musa.
De ces cinq
Na kama tunaangalia hivi vitabu tano vya Musa,
qu'ils aient été pour Israël n'étaient pas,
Israeli ilibeba na bei sana.
ils n'étaient pas écrits au sujet du Messie qu'ils ont transpercé.
Abakwandike mu kusema Masia batamuwaka, batamutobola.
Il n'y avait pas ce qui est écrit dans Ésaïe 53. Il n'y avait pas
Amuna ile banesha kuandika mu Isaiah 53 au mu Psalm 22 mu bitabu ya Musa abaikuyandike mona leo ainamo.
dans les cinq il n'a pas été de Moïse,
Bo beko na luria beko nasoma paka mbile vitabu tano vya Musa, na ule anesha kuiona hata mara moya ile mambo itamutembea na damu ndani ya mifupa mu maungu yote.
une fois, cela lui traverse la moelle
Ule ekunasoma
principalement le Talmud babylonien
Talmud ya Babylon,
est lu ensuite après les cinq livres de Moïse.
ile
Et quand j'ai entendu ça, raisonné
bekunasoma kisha ile vitabu tano ya Musa.
Talmud babylonien,
Pale milisikia tu mambo asema Talmud ya Babylon, milisema beko nenda kutafuta hii Talmud muku nini?
à voir ce Talmud de mes propres avec frère Rousse et frère Gaï et nous sommes entrés et avons regardé ce Talmud,
Na tulikuwa pale na nduku Drus na nduku Gaidach, na tuliingia na tuliangalia ile Talmud ya Babylon.
un magnifique document,
Ni kitabu mwa basha kifua mzuri sana.
un livre qui peut être vu, qui peut être dans le monde entier, qui peut être vu dans le monde entier, avec son format, son impression, avec tout.
Kile kitabu kile dunia mzima namuna barikifanya. Sasa mshikii kule kinatoka bile banesha ile bile bitabu bya Musa, bile bya Musa biku mkachikachi,
De la, c'est-à-dire 5 livres de Moïse trouve est au milieu de la page, peut-être 4 cm de large et 10 cm de haut.
nikisema 4 cm, 10 cm, seke huku yulu kuchini ni mama tafsiri ya kwa chana chana ya bale ba mwalimu baliandika
En haut, toutes les interprétations érudits sur ce petit texte de la Torah.
yulu ya Torah.
J'ai vu
Na pale miliona ile mambo na macho yangu,
propre yeux, à peine cru mes yeux, j'ai
lakini milisema ni bya kweli au hapana? Miliendelea na kufungula.
qu'il y a encore un tout petit texte en haut, en bas, qui tout
Na sasa mkachikachi njo muku kakipande banesha kuchanga mo sana, banongeza mo byabo mwile wakati balikuwa mbutumwa ku Babylon.
le texte,
Ile
parole originelle,
bile masauti ya kumwanzo,
aussi petit soit-il,
hata kama ni kakaloko sana, bane kasambarisha, na hakuna hata mmoya ule bile balianza kusoma mule, hakuna ule aliwa bile balikuwa banesha kuandika mu bitabu ya Musa.
est complètement. Et aucun de ceux qui lisaient là ne savait écrit le livre de Moïse. Seulement ce celui de comparer. J'ai dit de
Bo balianza kufuata bile huyu daktari anaandika hapa, bile huyu daktari huku chini anaandika, bile huyu daktari anaandika.
en bas m'a rappelé l'époque par laquelle l'Église du Nouveau Testament.
Ilinikumbusha wakati ya kanisa ya Agano Jipya mule ilipita, mule inapashi kupita, na ni Martin Luther sasa njo alichakula hii tema kusema kanisa mubutumwa ya mbutumwa ya Kibabiloni, ikumbutumwa ku Babiloni.
Oh, c'est Martin Luther qui a choisi ce thème et la captivité babylonienne à Babylone. Et pendant la période de la captivité à Babylone,
Ni nini ilifanyika mwile wakati kanisa ilikuwa mbutumwa ku Babiloni?
en captivité à Babylone, on a pris les quatre
Balibeba ima vitabu ine vya Injili,
des évangiles,
banakata muka kipande, banaleta pomana na mapage mapage na mapage, mafei na mafei, njo paka
donné leur propre interprétation, mis des pages et des la même chose qui s'est produite,
vile balifanyaka na kuIsraeli, njo paka vile binafanika na kanisa ya Agano Jipya.
le peuple d'Israël s'est produit avec l'Église du Nouveau Testament. Aujourd'hui encore,
Leo tena
ils lisent les commentaires
beko nasoma makomanteri bile bantu banongeza pa mafumbo ya Yesu, bitabu ya Yesu.
interprétés. Et c'est pourquoi
Njo kwa maana Ile kifiniko bulangechi ya Musa na ya Kristo ikula bamba yabo maro abashikie.
Matthieu, sur leur blanquette enlevée quand Christ
Juu banandika hapa banasema ile kingua ile kile kibulangechi bako kitosha ni paka ndani ya Kristo.
le temps.
Tunapashi kuona mzuri mambo na mushikie ulizo hii.
Question très précise. Quand est-ce que la couverture sera-t-elle enlevée du cœur
Hii nguo itatoka shuka ni pamaro ya taifa Israeli
des élus, c'est-à-dire des 144
yulu ya bale bateule, kusema bale ba 144,000 ni shuka ni itatoka.
000? Et c'est une double combinaison.
Hii mambo
Et elle consiste en ceci. Lorsque deux prophètes
itafanika ni wakati ile itafanika ni pale mambo itafika pale aba banabii mbili batahubiri na pale Kristo atajifunula kwabo, pale bataona ule balitobola, pale batalia na batalia na buchungu mpaka vile banaliaka yule mtoto moya bule ule urizala na kufa
vont regarder et se lamenteront vraiment leur fils les 144 000.
na bale ba 144,000.
Qu'en est-il de l'Église nouveau
Sasa kukanisa ya Agano Jipya ni mambo kani kunafanyika?
peut
Ile bulangechi kile kinguo bikikunbe kitosha ni paka ndani ya Kristo.
quand Christ, le premier du dernier miracle,
Na kama tunasoma verse ya kwanza mwi kitabu ya mwisho ya mubiblia, tuko na jibu
l'Apocalypse 1, verset 1, révélation de Jésus-Christ que Dieu
mu Ufunulo 1 verse 1, ufunulo ya Yesu Kristo ile Mungu alimupa.
Nous savons signifie ce mot
Tunayua maana ya ufunulo
dévoilement.
ni kusema kulitondola,
Le voile est enlevé.
ni kusema beko natosha kile kinguo kile kilikufunika pa macho.
Or, en mémoire, lorsque Frère Branham a parlé des
Eske tunaweza kukumbuka wakati ndugu Branham alihubiri yulu ya mihuri saba,
le mot ne signifie rien de plus, rien de moins.
yulu ya hii msemeo ufunulo apocalypse, sema ni kufungula.
Dévoilement. Si quelque chose
Kama kintu inafai kukifunula, ni kusema balikuwa balisha mbele kukifunika, kukifuchika.
révélé était caché, mais elle est cachée,
Sasa hakina tena kene kufuchika, bane kifunula, bane kitondola.
a été révélée. Révélation, révélation de Jésus-Christ, dévoilement, révélation de Jésus-Christ.
Ufunulo ya Yesu Kristo, kulifunula kwa Yesu Kristo ile Mungu alimupa.
Si je mets mon mouchoir ici,
Kama mimi naweka hii mshwari yangu hapa, nikisema mimi nafunika pa kintu hapa, shimunaona, nikisema mimi nafuchika hiki kintu, mnaona kile kiku chini, jumwa mlichiona.
si je mets mon mouchoir ici, ne pas, ne pas
Kama mwa mlikuwa myakiona, amutayua ni nini mimi hii kumuchini chini ya hii mshwari mimi nafunika.
en dessous. Le dévoilement,
Ni paka mimi natosha hii mshwari pale, mimi natosha hayo, njoo sasa mnaona.
couverture, nous parle
Eske amuone namuna kani biku bei bya bei sana ibi bintu Mungu anakaburia bateule kwa mataifa mwiki kizazi
les choses que Dieu a révélées aux élus des dans génération par la révélation de Jésus.
kwa ufunulo ya Yesu Kristo.
Tous les trésors de la sagesse connaissance de Dieu sont cachés
Ndani yake utajiri yote ya hekima yenye kufichwa mule ndani, na bekuneifunula ni paka kupitia yeye.
ce matin.
Mukuye pasho bujanja ya asubuhi.
Et lisons seulement les quatre évangiles.
Kama tunasoma tu bule mainjili ine, tukunamuona Bwana wetu Mwokozi bekunatuonesha ekukumpembeni ya Mungu, sawa mkondo wa Mungu, sawa mwana wa mtu, sawa mwana wa Daudi,
Notre Seigneur et Christ à côté l'agneau de Dieu, comme le fils de David, celui qui est né, qui a été
sawa ule barizala bana muvika bana mweka
déposé dans une crèche, a mangé et bu comme celui qui a
mule banyama bana kuriaka, sawa ule alianza kuria na kunwa, ule alianza kulala na alianza kuchoka na alianza komba baba yangu liye mbingu.
fatigué, crié, mon Père des centaines, milliers,
Leo hii kuku bantu ba mingi sana ba mwalimu bakufunda kabisa bekupaka nendela na kusema njo vile mwinjili banandika hivi banandika hivi, nyene kuandika vya kweli vile njo vile nyene kuandika.
des qui disent toujours, il est écrit, il est écrit réellement, effectivement écrit, et aussi dans Moïse, il y a
Na mkitabu ya Musa namo banesha kuandika mu hivi na hivi, lakini aina yote ile banesha kuandika mkitabu ya Musa au mubitabu ine vya Injili.
écrit dans Moïse, dans les quatre évangiles. Cela va plus loin, jusqu'à la révélation totale de
Lakini endelea na kusoma, endelea na kusoma ufike paka na kufunulo ya Yesu Kristo,
qu'il est le premier, le dernier,
Ya kwamba yeye njo wa kwanza na wa mwisho, yeye njo Alfa na Omega, yeye njo alikuyakako, yeye njo kwako, yeye njo kunakuya, yeye njo uwezo yote.
Mais si cette couverture,
Sasa kama ile bulangeti banakutukulayo, banakutoshayo, pale njo utamuona, unamuona.
on le voit
Kama abaya kutoshayo hautamuona.
et il est totalement inutile de se disputer
Na haina na mafaa kubishana pa ile mamambo, ni mambo ya kila mtu palwako, katikati ya wewe na Mungu wako, katikati yangu na mimi na Mungu wangu.
Dieu Essayons
Kama tunaanza kutafuta kusema mambo, tunaonesha bantu yulu ya
de Dieu. Ils vous prennent
sema Mungu ni moya bule,
à Matthieu 3,
bo batakulurisha sema soma Matthieu 3 au mu Genèse 1 verset 26 na 27 28, banaanza kusema banaanza sema banaanza na ile bongo ya zamani, sa vile bantu basha kushikia mubaya, tufanye muntu sa vile bobo inaishikia vile banataka.
commence tout de suite le vieil argument en étant pour à leur imagination. À Matthieu 3,
Sasa kama anasoma Matthieu 3 beko nasema angalia hapa, Jean eko mumai mu Yordan eko nambatiza Yesu, mbingu inafunguka, kisha roho inashuka sawa ua, na sauti yoi inasema kutokea mbingu, sema huyu ni mwana wangu mpendwa, ndani yake na furaha ya kuikalamo.
regarde élevé, celui-ci est mon fils bien-aimé, Et des passages comme ceci, il y a des dizaines
Na hii mapasages maandiko saa hii inaweza kuwa 10 mu mainjili, na bo bekupaka na isoma.
ils lisent
Wakati beku na isoma ile bulangechi ya Kristo ile inebafunika sasa,
ils le voient comme un homme
bo beku namuona sawa tu muntu kunaisha juu abapokee ufunulo. Nani anaweza kumuona sema ye njo Bwana wa babwana, ye njo mfalme wa bafalme?
avec Moïse
Paka sawa na Musa mwagano la kale,
ainsi avec Jésus dans le
njo paka vile na Yesu mwagano jipya.
ne peut pas le comprendre, ne peut pas le saisir.
Bantu abamwelewe, bantu abamushikie juu banasoma matafsiri ya mingi sana ya wakati ya Kibabiloni, na pale mkwe sawa tu,
Ils ont fait un merveilleux
mkwe wazi. Mungu alianza bya sasa kupitia reformation, lakini mwisho ni shenjo tukunaishi mwikizazi na tunafikia pa ufunulo ya Yesu Kristo.
formation. Mais nous la vivons dans cette génération.
Bwana wetu ni Emmanuel, kusema Mungu pamoja na shei.
Que seul Dieu peut révéler.
Hii ni Mungu ye mwana kalake kunifunula kwa kila mtu palwake. Unaweza kuwa na raison na banduku banaweza kuwa na raison na bo wakati beku naluria pa hii ma verse yote ya evangile byote bile beku nasema ni vile, lakini ni nini she tunasoma
Raison lorsqu'il dans les quatre. Mais dans 1 Corinthiens 2,
mu 1 Corinthiens 2 verset 10?
même les profondeurs,
Roho iko na chimba bintu byote na iko na chimba maupana ya Mungu.
l'esprit humain,
Haina roho ya kibumuntu, haina kimuntu jo kiko na chimba, ni roho ya Mungu jo kiko na chimba hivi bintu.
besoin de regarder
Hatuhitaji kuangalia kule Bayuda na kutenkesha kichwa kusema oh, kuwaza oh, namna kani tu Bayuda
et de que vous ne vous rendiez pas
amshindwa kuvumbula hata vile beko nasoma wakati yabo iko na kuya, shifazaike njuu yabo.
disent, non, vient, voyons bien
Tukunaona mzuri mzuri,
à son chemin avec
Mungu kuna njia ila tabapitisha.
là-bas que nous ne nous verrons jamais pour la dernière fois.
Tulioneshana na bantu kwa kusema hatutaonanaka nabo, lakini batakuwa katikati ya bale 144,000 kanisa ya Israeli, na pale sasa kutakuwa ushiriki ile tutapatanaka tena nabo.
Une magnifique La couverture pèse sur le cœur.
Lakini kama unaangalia hapa ile kingua kikunafunika payabo maro, Mungu ashikututume tukafanye Bayuda bakwe baminifu na baminifu bakwe Bayuda.
Ne nous a pas des chrétiens
Hapana.
qui n'êtes
Mungu ya anasema mzuri mzuri, moya mukwe taifa yangu, mutaitwa batoto ya Mungu mzima.
Ça, c'est la promesse.
Hii njo malako.
Je me souviens encore,
Na mimi nakumbuka leo hii wakati milisema fwashi moya kumangaribi,
j'en ai parlé quelque part, quelque part un soir, en effet tous les soirs, sauf où cela ne marchait pas, un petit service.
kila magharibi tulikuwa na kazi moya, tulikuwa na mkusanyiko, Na ndugu mwa Israel naye alikuwa katikati yetu wakati tulikusanyika pale, na milisema pale tulianza kusumbulia, wakati milianza kusema, milisema Yesu ashukwe Muyuda.
À ce moment-là,
Fikiri mbele mwile wakati milibangaria nyone vile batafanya.
regardez, j'ai dit Jésus n'était pas
Milisema Yesu ashikukwe Muyuda,
Et j'ai fait une petite
na milishimama kiloko junyangarie namuna batafanya.
peu de voir quelle serait la réaction. Et puis, la réponse est venue.
Kisha jibu milisema alikuwa ni Mungu alijifunula mumbu muntu.
Il était Dieu. J'ai dit,
Na milisema kama alikuwa Muyuda, Joseph njo baba yake, ashikwe Muyuda, ashikwe muntu wa mataifa, ye alikuwa ni Mungu ula alijifunula mumbu muntu.
son père,
Na munayua ilikuwa sawa bomba,
l'effet d'une bombe. Les gens doivent le saisir.
na bantu inafai baishikie,
La couverture est encore sur leur cœur.
lakini bulangeti ngariki mbele isha kubamba yabo maro.
Y a-t-il de croyants des qui n'acceptent la révélation de Jésus-Christ?
Bangapi leo katikati ya mataifa abechike ufunulo ya Yesu Kristo?
Ils ont leur programme, les évangiles, ils lisent les épîtres, mais Christ est sur eux.
Beku na maprogramu yabo, beku nasoma mainjili, beku nasoma mabarua ya bamitume, lakini bulangechi ya Kristo ikupaka ene kubafunika.
On a écrit Christ, que
Na ni njo vile baniandika mzuri sana, sema naandika waziwazi, ni paka ndani ya Kristo njo pale bulangechi beku naitosha, haina kupitia wewe au kupitia mii, ni kupitia ufunulo ya Yesu Kristo.
enlevé, ni par moi, par la de Jésus. Nous remarquons maintenant combien des sceaux est important, combien révélation est important
Na tunavumbula sasa namna kani mafaa ilifai bafunule miuri saba, namna mafaa ya ufunulo ya Yesu Kristo.
accordé temps.
Mungu alitupayo mwi wakati,
Qu'il nous bénisse et qu'il nous révèle tout le contexte grâce.
atubariki na atufunulie biyote kwa neema yake, na
Une fois heureux aujourd'hui, plus profond de notre cœur, que cette couverture enlevée
atufikishepo pafura kabisa mupana yetu roho,
et que nous ne voyons pas seulement comme la lettre dans l'arche d'alliance,
kusema ile bulangeti banesha kuitosha mu yetu maro, na hii neno tushione mpaka saa neno vile balikuwa banesha kuiandika mushanduku ya gano, lakini sawa man ya sasa neno ile Mungu anatufunulia mwi kizazi, na ile kuya kushangaisha, ile kuya kushangaisha ni kama unachunga hii man kusema utaikulia kesho na kesho kutwa, ilianza kuoza, lakini ile man balikuwa bashakuweka mshanduku ya gano ilibakia paka vile bizazi na bizazi, haikuharibike, haikoze.
par révélée pour et que c'est que d'habitude on gardait la manne pour le lendemain, le troisième jour, elle était mais la manne conservée dans l'arche et génération en génération. Alléluia.
Haleluya!
C'est merveilleux que la soit une nourriture qui ne gâte jamais.
Ni mambo ya utukufu. Sauti ya Mungu ikwe chakula ile yashokuharibika, juu Mungu anekalake kuna funula na anekalake kuna leta paka kia sasa kuwa taifa yake wakati kuna ena basumburisha.
Dieu est toujours révélé et de nouveau. Nous ne périmé ou à une
Atukushimamie pa chakula ile inesha kuoza au ile chakula ya zamani, lakini kwa neema ya Mungu Bwana
le Seigneur en avant jusqu'à cette heure. Et prolongera encore.
alitukomesha, alituchofosha na ataendelea na kutukomesha na kutuchofosha juu alijifunula kwetu kwa neema. Amina.
Loué et remercié soit le Seigneur.
Bwana wetu asifiwe.
Nourriture spirituelle.
Ni chakula safi mwakati ile nafai. Ndugu na dada, mishiwe roho ya Mungu ikumuwezo yayo nguvu sana katikati yetu, na minaweza kumitobolea ni paka kwa bale bulangechi aina pa yabo maro njo batashikia presence ya Mungu, njo bateiona juu aina masauti ya muntu, lakini ni ufunulo ya Yesu Kristo.
Je ne sais pas, mais l'Esprit de Dieu est puissant présent. Je les cœurs le ressent. Les mains, la frères et sœurs, passions par tant de moqueries.
O ndugu na dada, hata kama banetuchekelea, hata kama banetubeula, hata kama abatushituke, lakini mimi napashi kusema kintu kimoya tu, roho ya Mungu iku pamoja na sheye, roho ya Mungu iku nasi na sheye tuku naye, tukubene kungwa naye, ekunitupa chakula ya mzuri mwakati ile nafai, na kwa ile tuku na mshukuru.
Alléluia. Lié à nous, à nous, à lui, et il nous donne la Frères et sœurs,
Ndugu na dada,
regardons,
tushangalie kuibi bingine, lakini tuchunge maro hii roho ikunetonosha.
prenons attention l'Esprit nous dit. Nous sommes
Tushangalie kuibi bintu bya bulebule. Bantu banaweza kusema bya kuachana chana, lakini sha tuangalie kubile na atushikie tena bile bantu beko nasema, Lakini she tukunaangalia ile ye kunetupa mwi wakati ya mwisho, ekune iye kunetukabulia mwi wakati ya mwisho.
cela. Il nous Instants.
She hatuna hapa sawa baamzi jwa kuhukumu bale bengine kusema beku hivi beku vile, lakini she tukunamwangalia Bwana na tukunamshikia paka ye, tukunamfuata paka ye. Hatuna hapa njwa kuhukumu taifa ya Israeli. Mungu emwaya njo atejukipe yabo, Mungu emunye atebangaikia. Na mimi nanyonyesha na moyo na bale bote banamwamini mwi mashiku ya mwisho, bale abashikie ibi bantu mamisemo ya bujinga bantu beko nasema au hii vya kuchekela bantu beko nasema kanya, lakini sheye tunashimamia pabile roho ya Mungu ikunasema.
Qui lui font confiance,
Na mimi napenda kumionyesha anasema na sheye muna ya kushangaisha ya asubuhi.
de manière merveilleuse.
Na mimi naamini ya kwamba she bote tunaichunga hii masauti maro na atuipokee tu sama sauti ya bantu, lakini sawa sauti ya Mungu juu njo kile iko ya Mungu mzima, juu Bwana yeye moya katikati yetu na anasema na shemu uwezo yote, na ni ye tunapenda kumpikia aksanti na kumuomba juu anastahili kumwimbia, kumtukuza, kumwabudu juu ya neema yake na uaminifu yake.
Ce qu'est expérience de sa fidélité
Eske atuonje uaminifu yake jana
vécu pour cette grâce,
na leo? Atuonje neema yake
elles sont présentes.
iko katikati yetu, na
Nous lui en sommes redevables. Levons-nous,
pale tunaweza sasa kumshukuru na tumuoneshe hiyo. Tuifanye mu maombi mfupi.
cœur et vos bouches,
Nduku, mfungule maro yenu na binwa yenu na mumpelekee mashukuru juu ya neema yake mupana ya maro yetu, juu ya kazi yako, juu ya masiri yako, juu ya neno lako ile ambayo unafunula ya asubuhi.
pour sa grâce, mystère, pour ta
Bwana, ya asubuhi unasema na shehe mtukufu. Bwana, jana magharibi ulisema tena na shehe. Bwana, au yabadilika wewe ukupaka vile unekalaka.
toujours le même.
Haleluya! Jo, kwa maana tunakuabudu, tunasifu presence yako, tunasifu jina lako ile kuyulu ya majina yote.
Maintenant, fais connaître au tien,
Bwana, hapa sasa ni wewe unajifunula kwa bako Bwana, namna kani kwa kushangaisha, roho yetu inawaka moto Bwana, wakati unasema na shehe.
ô Seigneur, merveilleux. Ô notre Seigneur, Seigneur, de nous et gloire,
Njo kwa maana tunakusifu, tunakushukuru kwa wewe peke yako kuwa na pamoja nasi, utongoze na utembee na shehe.
Seigneur, notre
Njo kutaka kwetu, njo maombi yetu mujina la Yesu. Haleluya, amen.